Mbona mwili naona kama hauko sawa? Yaani kila saa nahisi kusisimka tu, mara uchovu, mara nipige miayo, mara nipige chafya. Mwili wangu umechoka sana na sijui tatizo ni nini. Chakula nimeshakula, kila kitu nimeshakipata pia. Sasa kuna tatizo gani? Yaani inaonekana kama kuna kitu ambacho sio kizuri kwangu. Sasa kitakuwa ni kitu gani? Unajua kuna wakati siku zikiwa mbaya, mwili pia unakuwa na dalili tu ya kunahisi kwamba kuna kitu kinaendelea sio kizuri. Hata mama pia alinifundisha kitu kama hiki, mwili wako ukiwa hauko sawa bila sababu, tambua kuna kitu pia hakiko.
Mama, mama umeniacha mama. Mama, kwa nini mama kufanya maamuzi magumu hivyo mamangu? Kwa nini mama kujinyonga? Mama umeniacha peke yangu. Sina mjomba, sina shangazi, baba mwenyewe ndo yule hata hanitaki. Mama, mimi nitabaki na nani? Mama, kwa nini lakini mama kuniacha mimi? Mwenyezi Mungu jamani, angalia nguzo niliyokuwa nimebakiza ni moja tu, nayo imeondoka. Nitaishije mimi jamani? Nitakuwa mgeni wa nani? Babangu hanitaki. Ama kweli dunia ada, sikutegemea kama ningeweza kupitia yote hayo mimi. Kwa nini kila kitu ni mimi tu? Mikasa yote inanifuata mimi tu. Kwa nini lakini? E Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie, naomba unitie nguvu mimi. Sijui hata nini cha kufanya. Hebu angalia, nimetoka kwenye mkasa wa kumpoteza babangu niliokuwa nikifikiri ni babangu hakunizaa. Nikapoteza mwanangu, kiumbe changu nilichokuwa nimekibeba tumboni. Nikapoteza elimu yangu, ndio ilikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Leo tena nimempoteza. Nimepoteza kitu cha muhimu sana hapa duniani. Nimempoteza mamangu. Mama, mama ameondoka, ameniacha mama.
Afande, kuna jukumu moja kwa sasa. Ili tuendelee na upelelezi vizuri zaidi, inabidi apatikane bwana Kevin. Huyo Kevin apatikane mara moja, maana inaonekana mama huyu kujinyonga, kuna vitu vinavyoitwa mgogoro wa kifamilia. Kwa hiyo itabidi tumpate kwa ajili ya mahojiano zaidi. Tutampata huyo Kevin, tutampata bwana Dani. Nadhani hawa watu wawili itakuwa ni bora sana kwa ajili ya kututatulia na kujua pa kuanzia, lakini pia kwa ajili ya kukamilisha upelelezi wetu. Hii itakuwa ni vizuri zaidi, au unaonaje? Ndio afande.
Mbona inaonekana kama hajashtuliwa na swala la talaka? Anaonekana kufurahia. Kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Au ameniwekea mtego? Maana najua mwanamke anayependa ndoa yake lazima akiambiwa kwamba aachwe na mume wake, tena apewe talaka, hata kama alikuwa anaidilia, lazima aonekane kubadilika, lazima aonekane kupata huzuni kidogo, lazima ashtuliwe na jambo kama hili. Lakini mama Kazola imekuwa ni kinyume chake, anafurahia, anasema alhamdulillah. Itakuwa ina maana gani hii? Anashukuru kwa kila jambo. Naanza kupata wasiwasi, napata hofu. Au nimechukua uamuzi ambao sio sahihi, nisije nikajuta baadaye, au yeye atajuta zaidi.
Ngoja tuone. Ngoja nimtafute rafiki yangu Juma, nimuulize hii ina maana gani? Ina maana gani hii? Peke yake ndo anaweza kunitatulia msamiati huu wa mtu kutaka kumpa talaka. Akaanza kushukuru, akafurahia. Hapana, namtafuta mshauri wangu, namtafuta ndugu yangu Juma.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli hali. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. E Mwenyezi Mungu, nakushukuru. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ndio ulioruhusu mzigo huu, mtihani huu uwe upande wangu. Lakini wewe Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yako na huruma yako, nakushukuru sana. Mzigo huu ulioruhusu upande wangu na huu mtihani leo umeamua kuuondosha. Hakika Mwenyezi Mungu wewe ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye huruma. Umeona mzigo huu mimi siuwezi. Kwani Mwenyezi Mungu huu mzigo umenitesa kwa muda mrefu sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu umeweza kunifanyia wepesi hili jambo. Limeisha, limeisha. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Sikutegemea kama itakuwa lepesi kiasi hichi. Hakika Mola wangu, sina cha kukulipa. Nitakachofanya mimi ni kukuabudu wewe na kukusujudia. Hakika umenitendea miujiza mikubwa sana Mola wangu. Nashukuru sana jamani, huu mzigo leo umeweza kuondoka. Yaani mwanaume alikuwa ni zaidi ya mzigo. Jamani Mwenyezi Mungu unajua kunifurahisha sana. Yaani mwanaume sasa hivi amepata tamaa ya pesa, ni bora kabisa amache tamaa ya kunitesa mimi. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Juliet, umeamua kwa makusudi, ukishirikiana na mdogo wako, ukimtumia ndugu yako ili aje kuharibu ndoa yangu, aje kuharibu kila kitu cha kwangu. Juliet, umefikiria kitu gani hasa kuja kunifanyia tukio baya kiasi hiki? Hivi Juliet, unajua ndoa yangu ilikuwa ya thamani kiasi gani? Au ulijua nilikuwa nimewekeza kiasi gani kwenye ndoa yangu? Unajua nilikuwa nimetumia muda gani kuilinda ndoa yangu? Juliet, hivi unajua Juliet, nakuheshimu sana. Sikutegemea kama ungenifanyia uchafu na madudu kiasi hiki. Hapana Juliet, na uhakika tutamaliza vibaya. Sintokuelewa hata kidogo Juliet. Sintokubali kupoteza ndoa yangu hata siku moja, kisa tamaa za mtu mmoja tu ambaye ni wewe. Hapana Juliet, sintokubali.
Hey, Cartoons, naomba ufunge hilo bakuli lako, ufunge hilo domo lako. Pumbavu. Nimekunyenyekea vya kutosha. Nilikupenda sana wewe mwanaume, lakini huna shukrani hata kidogo. Eti ndoa yako? Pumbavu, hiyo hawa lako unaita ndoa yako? Huna akili wewe. Yaani umechezea pesa zangu, umechezea mwili wangu, umechezea mahusiano yangu. Umeniharibia mahusiano mazuri mimi na wazazi wangu. Umeharibu karibia kila kitu changu. Umenizunguka hadi kwa marafiki zangu. We ni mtu wewe? We ni mtu au ni mbwa? Yaani Katunzi nasubutu kuambia we ni mbwa na ni zaidi ya mbwa. Pumbavu kabisa, mjinga mmoja, shetani, ibilisi. Nakuchukia sana. Katunzi, nasema hapo bado. Huo ndo mwanzo tu. Huo ni mwanzo tu. Joto la jiwe bado hujalionja. Ibilisi mkubwa wewe, na bado.
Juliet, unasema? Ha? Unasema kwa
Na bado. Nasema hivi Katunzi, bado. Huo ni mwanzo tu. Bado sana Katunzi, nimeamua kuwekeza muda wangu mwingi kwa ajili yako ili tu na uweze kuonja joto la jiwe. Ulijua Diana ni mtu wa kawaida, yule sio mtu wa kawaida. Ni mtu anayejua kulipa kisasi, yupo tayari kuua, hataki ujinga. Najua huyo atakunyoosha. Ukushanizoea mimi, unaanza kunidharau mimi. Sasa Diana atakunyoosha. Na moto ninaokoka. Na bado sasa sijauchochea vizuri, yani zile kuni bado hazijawaka vizuri. Katunzi utaisoma namba mwaka huu. Ibilisi mkubwa wewe. Yeye mtu akikuangalia nahisi ni mtu wa maana, kumbe mjinga mmoja tu, shetani wewe.
Sijui nijichanganyaje kuwa na wewe mpumbavu wewe. Nisikilize dadangu, we ni kama dadangu japo hatujatoka tumbo moja. Naomba usipanic. Nimekuja kukunusuru kwenye mdomo wa simba. Hakika Katunzi ni mtu mbaya sana. Amemharibia dadangu maisha yake. Huwezi amini Juliet ndo kamfanya Katunzi awe maarufu. Bila Juliet we Katunzi usingemfahamu. Katunzi alikuwa hana mbele wala nyuma. Lakini dada kamsaidia kwa sababu alikuwa ni mpenzi wake. Alikuwa amemwahidi atamuoa, waliahidiana mambo mengi sana. Lakini Katunzi ni mtu mwenye tamaa sana na pesa. Katunzi hana mapenzi ya kweli dadangu, lazima nikwambie ukweli. Hata ile siku nilikuja kukuambia tu ili uweze kuzinduka kwenye usingizi uliolala, ili uweze kumfahamu angalau hata kidogo Katunzi ni nani. Lakini naomba usinihisi vibaya wala usinizanie vibaya. Mi ni mama tu kuja kukuambia, kwani Katunzi amewafanyia mabinti wengi sana tabia kama hii. Katunzi ni tapeli, kala pesa za dadangu nyingi sana, nyingi. Akishamola pesa anaondoka. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana we dada. Angalia, yule sio mtu. Mdogo wangu, hata mimi nimeshaanza kuyaona. Nilikuwa namchukia kila mtu anayeleta ubaya wa mume wangu. Nilikuwa nadhani wanataka kutuchonganisha, kumbe maneno yote yalikuwa ni ya ukweli. Hakika wanaume wote ni mbwa. Katunzi nilimpenda sana, nilimwamini sana Katunzi. Nilimpatia kila kitu ninachokipenda, lakini kaamua kunifanyia nini sasa? Kumbe ni mbwa tu, kumbe ni mbwa kama mbwa wengine. Hakika wanaume hawa. Unajua, niligombana hadi na mfanyakazi wa pale ofisini. Ni msichana mwaminifu sana, lakini sikumwamini alivyoniambia hadi niliamua kumpiga makofi. Japo nishamwomba msamaha. Yote ni Katunzi. Hakika wanaume si watu wa kuamini. Da, hakika nimechoka mwili mzima. Katunzi haunifahamu vizuri mimi. Katunzi hanijui vizuri mimi. Mimi sio mtu wa kawaida. Nitamfanyia kitu kibaya sana Katunzi ambacho hajawahi kufanyiwa kwenye maisha yake. Nitamwonyesha mimi ndio Diana. Hakika nitampa funzo moja kubwa sana Katunzi. Mimi hawezi kuniharibia maisha yangu. Nilimwamini sana. Yaani nilifikiria ni mtu. Nilifikiri nimepata mtu. Kumbe nimepatikana. Sasa mimi siwezi kupatikana kirahisi hivyo. Mdogo wake Juliet, unaonekana una akili sana. Naomba tushirikiane. Nimuonyeshe Katunzi mimi ni nani. Hakika atajuta kunifahamu. Usijali dada, tutasaidizana pale utakapohitaji msaada wangu. Hakika, kwanza nitakuwa mshukuru sana Mungu, umeliona hilo mapema. Wewe utakuwa mwanamke mfano kwa walioharibu wote maisha na Katunzi. Hakika lazima utamshinda Katunzi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Shumile, unajua kwa sasa familia yangu, yani mama yangu na baba yangu hawaelewani, na niliwahi kukugusa kipindi cha nyuma pia. Baba yangu sijui kaingiliwa na nini, yani muda fulani uliopita hapo nyuma ndo kazidi kufanya vituko zaidi. Amani haipo, imepelekea mama yangu kudai talaka. Hebu fikiria kwa umri ule mama yangu anadai talaka. Ni picha ya ajabu kabisa, lakini babangu anafurahia. Baba yangu kwa sasa macho yake ni kwenye pesa tu. Baba sijui ana ushauri wa aina gani tu, hahitaji la kushauriwa, hahitaji la kuambiwa. Yani mimi Ni fujo, ni fujo kila kukicha. Baba akitoka kuanzisha hili, anaanzisha lingine. Imefikia hatua nyumbani, baba akifika, kila mmoja anajisikia vibaya, kila mmoja anachukia. Hivi unajua kwamba baba alifanya vituko sana tulivyokuwa kule hospitali? Alifanya vituko kiasi kwamba yani usingekuwa msaada wa baadhi ya watu, angesababisha matatizo makubwa tena ya mke wangu kupata tatizo la akili. Yani basi tu kwa kweli, baba kanisababishia matatizo mazito sana. Baba ndio chanzo cha mwanangu kipenzi kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Nashindwa nifanye nini kaka? Hebu nisaidie Nshimile, nafanyeje?
Kaka Kazora, kaka Kazora, pole sana kwa kila kitu, lakini wacha nikuambie jambo. Mimi nadhani kwamba baada ya mama kuomba talaka kwa baba yako, hili jambo litaleta wepesi fulani. Naamini kwamba baba yako akitoka kwenye maisha ya mama yako atapunguza ukaribu na wewe. Kwa hiyo katika elimu nadhani Mwenyezi Mungu ameamua kuwarahisishieni huu mtihani. Na kitu kinachomsumbua zaidi baba yako, amepata mshauri ambaye hashauriki na yeye, kapata rafiki ambaye ni simba, rafiki ambaye kasharibikiwa kila kitu. Hivi unajua kwamba baba yako kwa sasa anarubuniwa na Juma 100%. Yaani Juma kamshika vibaya sana baba yako. Juma ni mtu mbaya mno. Mke wangu Enjo anasema kwamba siku moja aliwasikia wakiwa wanajadiliana kuhusu masuala ya dhahabu. Inavyoonekana wanahitaji kwenda sehemu kufanya biashara ya dhahabu, lakini hawana mtaji. Kwa hiyo mtaji wanahitaji wauze baadhi ya vitu, na vitu hivyo ni vile vitu ambavyo alikuwa anamiliki kama nyumba, mashamba na aseti mbalimbali. Kwa hiyo angalia sana, baba yako kajipanga kuuza kila kitu, kajipanga kuuza ili apate pesa. Pesa hizo atamkabidhi Juma, na Juma hapo ndo kajipanga kupiga pesa. Kwa hiyo nakushauri tu kuwa makini na baba. Baba kashaingiziwa mdudu kichwani. Yaani baba sijajua kama atatoka salama kwenye mikono ya Juma, maana Juma ni simba aliyejeruhiwa. Kwa hiyo Kazora, muangalie sana huyu mzee, kuwa makini naye.
Ah, kumbe ndo wana mpango huo.
Ana, we Ana wewe, hatimaye nimekupata. Nimekutafuta kwa kipindi kirefu sana, na kipindi kile tulichoonana ulinichenga ukanidanganya kwamba utaweka kila kitu sawa, ukakimbia jumla. Sasa leo nimekupata, utalipa yote, utalipia yote uliowahi kunifanyia. Ana, siwezi kukubali utoke salama leo kwenye mikono yangu. Siwezi kukubali hata kidogo Ana. Nasema siwezi kukubali.
Huwezi kukubali? Kukubali hiyo kwio. Juma, naomba unisikilize mimi. Naomba utege masikio yako yote mawili unisikilize. Naomba kwanza utoe makasiriko yako ya kuishiwa pesa. Toa kabisa makasiriko yako, unamletea nani hapa? Juma, na uwezo wa kufanyia chochote kile. Wewe sasa hivi huwezi kunifanya chochote na wala sikuogopi. Sikuogopi kabisa. Kwanza huna vyanzo vya aina yoyote ile. Huna pesa wewe. Mimi nina pesa chafu. Nina walinzi. Nina jeshi mimi. Yaani hapa nikiamua kuchakaze ni dakika moja. Juma, mimi ni mtu mwingine. Inatakiwa mimi ndo nikukasirikie wewe kwa kunipotezea muda wangu nilivyokuwa binti mdogo. Ulinicheza nilivyokuwa binti mdogo. Haya wewe, niliondoka na nini chako? Akili zako nilikuachia. Pesa zako nilikuachia. Haya, unataka nini kingine kwangu mimi? Unataka nikuogope wewe kama nani? Una nini hasa wewe? Wewe sasa hivi umebaki mwanaume suruali. Huna lolote, huna chochote.
Huna mbele wala nyuma wewe. Hivi kwanza unanionaje mimi hapa? Nina uwezo wa kukuchakaza muda wote unaohitaji mimi. Juma, nikihitaji hata huu muda upotee mji mzima utapotea. Juma, acha kucheza na akili zangu. Mimi sio Ana uliomzoea. Heshimu sana watu. Pumbavu.
Unasema utaniitia walinzi? Ufanyeje? Eh? Nakuuliza ufanyeje?
Juma, nimesema punguza huo mkali wako wa kuishiwa pesa. Hatuelewani au? Hebu naomba uwe kawaida. Usipojirekebisha Juma, mimi itakuwa ni sababu ya kupeleka jela wewe. Huo uwezo ninao. Hivi unajua jeuri la pesa Juma? Unajua jeuri la pesa lakini? Yaani nina uwezo wa kumhonga hakimu pesa, askari magereza nikampa pesa, usokwe ndani miaka 25, halafu utanijumlishia utatoka ukiwa na miaka mingapi na huo uzee wako. Juma, hebu naomba utulizane kabisa, jitulize. Wewe mtu unajua kabisa umeishiwa, hauna pesa. Unaanza kuleta jeuri kwa tajiri. Unaanza kuleta jeuri kwa watu wenye pesa zao. Mimi nilitegemea utafika. Ana jamani za siku, una siku nyingi sijakuona. Yaani kama hivyo kauli laini laini za kumlainisha mtu mwenye pesa, huenda akakuangalizia na wewe angalau ukaonekana ni mtu katika watu. Lakini nashangaa wewe maskini jeuli, mwanaume suruali kwa sasa, huna lolote, huna chochote, unafika unaanza kumkunjia sura tajiri, tajiriana. Unamkunjia sura the boss lady wewe. Hakika haya ni makubwa. Au unataka tuonyeshane? Unataka nikuonyeshe jeuri langu la pesa liko wapi Juma?
We mshenzi, utabakia hapa ndani mpaka madamu Ana atakapokuja. Atakuja kukufanyia mahojiano, umpe maelekezo ya kutosha. Inaonekana umekuja kuleta fujo hapa, inaonekana umekuja kumharibia siku. Utakaa hapo kwa kipindi kisichojulikana. Hii ni jela maalum kabisa kwa ajili ya watu wapumbavu na vielele kama wewe. Pindi atakapomaliza mazungumzo yake na Bwana Juma, atakuja kukuhoji zaidi. Inawezekana mkawekwa hapa na Juma wako. Unataka kuleta jeuri na ushenzi na mdomo mdomo kwenye maisha ya watu. Hii ni amri ya Madam Ana. Utakubali, utajua ujui. Mshenzi wewe.
Teleza, ile kazi nimemaliza, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kimepelea kidogo. Zile karatasi za mwanzo nilisahau kuziunganisha. Kwa hiyo nadhani utanisaidia kitu nitakapozileta, itabidi uziunge pia kwa ajili ya kuziprint. Hicho ndio kitu ambacho nilisahau. Kama unavyojua, ugeni wa kazi pia na kitu kutoka kizoea na kujisahau inatokea tu. Lakini samahani kama nitakuwa nimekusumbua. Samahani sana.
Wala usijali Azam, ni wajibu wangu, ni wajibu wangu mimi kufanya pale ambapo wewe pamekushinda. Usijali kabisa, kila kitu nitafanya kwa ajili yako.
Asante sana. Mimi wacha niwepo ofisini. Wacha niingie nikamalizie majukumu mbalimbali. Asante.
Maisha ndio yalivyo hivyo ndugu yangu, huwezi ukazikimbia changamoto hata siku moja. Halafu kumbuke pia Queen, mzazi ni mzazi, huwezi ukambadilisha. Cha kufanya tu ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu anaweza akambadilisha, lakini wewe sio kwamba eti ukitaka mama yako abadilika anaweza akabadilika. Hapana, bila Mwenyezi Mungu haiwezekani. Tena kwa mamako the way alivyo. Unajua mamako ni mpana eh? Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote kinachoweza kushindikana. Mamako ni mtata sana Queen, lakini mamako asikushughulishe sana. Wewe si unamjua mamako, Wewe omba Mungu muweze kufunga ndoa, ndoa yenu itimie, uanzishe na familia yako. Basi afu na mamako usichoke kumwomba Mwenyezi Mungu ambadilishe. One day yes. Ni kweli kabisa Sofia, mimi pia sikuwahi kutegemea kama naweza nikapata mwanaume wa kunipigania mimi, wa kuvumilia yote nilionayo, pamoja na mama yote alionayo jamani. Unajua mamangu hana hata kauli nzuri, anamwongesha maneno mabaya, lakini mwanaume ananipenda, kavumilia yote hayo, sikuwahi kutegemea hata siku moja Sofia. Na kingine Sofia, umenitia nguvu sana wewe. Hakika wewe ni mtu mwema, tangia tunasoma. Una busara sana Sofia. Mwenyezi Mungu akulinde. Mwenyezi Mungu akutunze Sofia. Japo mimi nilipitiwa tu na ibilisi. Nilikuwa nakusumbua usumbufu hapa na pale, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu yameisha. Kwani wewe ni mwema sana Sofia, una moyo mkunjufu. Umenisamehe na yote hayo tumesahau. Asante sana shoga yangu Sofia. Usijali Queen, ni kawaida tu. Maisha ya duniani ni mapito. Kwa hiyo hili lisikushughulishe sana. Asante sana Sofia, nashukuru sana, nashukuru mno. Nisikilize Teleza, unataka kuzidi kwa kujipendekeza kwa wanaume mahandsome boy. Huyu mwanaume ni wa kwangu. Unataka kuzidi na wewe, nishakuangalia nimeshakuchoka mimi. Huyu mwanaume aliyekuja ni wa kwangu Teleza, nakwambia. Hapa tutauana. Yaani Azam ni wa kwangu. Teleza, narudia tena, Azam ni wangu mimi, sio wa kwako. Unataka kuzidi. Hivi una matatizo gani? Ndio nini sasa hiki? Eh? Hiki nini? Yaani unawazaga wanaume tu? Ulitaka nimwaze mwanamke mwenzangu? Sina kuuliza wewe mpumbavu. Kwa hiyo unataka nianze kuwaza wanawake mimi? Lazima niwaze wanaume. Niko hapa kwa ajili ya wanaume. Nadhani umenielewa. We jifanye haujui, ujifanye ni kitu kigeni kwako. Azam ni wangu mimi wala sio wa kwako.
Ah, afande, kwani kuna tatizo gani? Sielewi kweli umenikamata, lakini sijajua nimefanya kosa gani. Na ili unikamate lazima nilifahamu kosa. Lazima nijue na niwajuze ndugu zangu pia. Sijaelewa nimekamatwa kwa kosa gani afande.
Ukifika kituo cha polisi utaelewa tu. Makosa hayakosagi. Unapokuwa mwanadamu utakosaje makosa? Yaani ufike kituo cha polisi afu ukose kesi? Haiwezekani. Bwana Kevin, utalijua tu kosa ukishafika huko Kanyampasira.
Sasa afande, si ungenipa walau simu yangu nikampigia hata wifi akajua kwamba niko hapa. Sasa kama umenileta hapa hata hamna mtu anayejua itakuwaje? Itakuwaje hata wife hajui, ndugu zangu hata hawajui. Naomba basi walau nigaie hiyo simu. Dakika moja tu niwapigie nyumbani. Niweze kuwajulisha kwamba nimekuja hapa Sero aise. Waweze kujua angalau waje hata kuniona.
Tutawapigia sisi. Hilo lisikupe shida. We tulia. Tulia hivyo hivyo. Tena utulie kweli.